Wote walioingia nchini kwa kutumia njia za panya na bila kuwa na vibali wametakiwa kuondoka kwa hiari yao wenyewe kabla msako wa kuwasaka kwa nguvu haujaanza. Taarifa ya Valence Robert kutoka Geita inasomwa hapa studio.
Kauli hiyo imetolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakati akiwahutubia wananchi wa wilaya ya Chato mkoani Geita kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika katika uwanja wa shule ya msingi Chato mjini Geita. Majaliwa amesema kuwa baadhi ya wahamiaji wamekuwa wakikodisha mashamba na kuanza kuwakodisha Watanzania ambao wamegeuka kuwa vibarua.
Baya sana, wengine tumewapa wanakodisha. Kwa hiyo Watanzania mmekuwa vibarua kwenye nchi yenu. Nimewaambia mwisho, nimewaambia mwisho, na niliwaambia kama ninavyosema hapa, kama wewe upo na ulikuja kinyemela, ondoka baada ya kikao hiki. Panda basi, nenda Pachani, Biharamulo, nenda kajipange vizuri, uje na kibali, tutakupokea na utuambie unakuja na nini. Leo hii Watanzania tuna mifugo mingi. Hao wengi mnaowaruhusu wanaingia kinyemela, wanaleta mang'ombe 1,000, 2,000, wanakuja kuanza kugombana na Watanzania huko kwenye mashamba yao.
Katika hatua nyingine, Majaliwa amewataka Watanzania kutowapokea wahamiaji na kuzilinda rasilimali, kwani wanaokuja na mifugo mingi, kwani wengi wao wanaharibu mazingira.
Tukazingatia kulinda rasilimali zetu, tukazingatia uingiaji hawa kwamba uvurugi amani na utulivu tulionayo ndani ya nchi yetu. Wale ambao wanaingia na mifugo, mifugo iliyoko Tanzania ni mingi kuliko nchi nyingine za Afrika Mashariki, na ili tuwe salama lazima tuwe na mifugo inayoeleweka.
Sana si unajua wale watu ni wanao kiburi sana sana, si wanatuharibia mazao ya chakula, ya biashara, wanakuwa wanalishalisha ovyo ovyo.
Msukosuko kama huo, lakini sasa imekuwa kimya. Siwezi nikasema ukweli kwa sababu hapa ni papana.
Mkoa wa Geita una wilaya tano, lakini wilaya ya Bukombe na Chato ndizo zinazoongoza kwa kuwa na wahamiaji wengi, na wengi wao wanatokea nchi za Rwanda na Burundi kutokana na wilaya hizo kuwa katika mkondo wa barabara unaotokea nchi hizo za Afrika ya Mashariki.